Tunasema asante sana kwa siku ya leo. Tazama ilivyokuwa vyema kwa watoto hawa kuwakutanisha ili wawe familia, wakaanzie familia moja. Mungu wetu wote ambao tunashuhudia hapa, tunaomba uwe pamoja nasi ili tukaweze kuwatakia dua njema katika maisha yao. Endelea kuwalinda, endelea kuwatunza, ukawape baraka zote ili waweze kupata familia pamoja na watoto, na watoto wao wakawafundishe neno lako ili waweze kukutumaini wewe. Tunaomba na kushukuru mambo yote yanayotendeke hapa yakatendeke katika mkono wako. Tunaomba hata chakula kitakachokuwa mbele yetu, Bwana ukaendelee utakitakasa sasa na mapenzi yako. Tunaomba na kushukuru katika jina la Yesu Kristo uliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Amen.
Asante, Mungu awabariki sana na kamati. Turudi tukaendelee na majukumu yetu.
Bwana Yesu asifiwe. Karibuni sana wageni wetu, karibuni sana. Nafikiri tumeshajitambulisha. Mimi naitwa Julius Lesha, ndo baba wa bwana harusi, na huyu ni mama yake mzazi wa bwana harusi. Labda tu nipende kutoa ufafanuzi kidogo. Nilipokuwa kanisani nimesikia kama mchungaji anasitasita kutaja jina la kijana wangu, na najua wengi hamlifahamu. Nikiwaambia hapa kwamba muandike Zema, wengi mtafeli. Uongo kweli? Zema linaandikwa Z E M M R E R, na linatamkwa Zema. Maana ya Zema ni jina la Kijerumani na ni jina la babu yake, yaani baba yangu. Baba yangu alizaliwa kwenye mission ya Wajerumani huko Kijima, mkoa wa Mwanza. Siku hizi ni wilaya ya Misungwi. Sasa alipozaliwa, babu yangu akaulizwa, unapenda tumuite nani mtoto wako? Akasema babu yangu, muiteni Yesu. Sasa yule Mjerumani akakataa, akasema hapana, hilo sio jina sahihi la kumuita huyo, labda sasa nimuite Henry Zema. Kwa hiyo kuanzia siku hiyo baba yangu akaitwa Henry Zema, na mimi ndo nikamuita kijana wangu Zema Julius Lesha. Nafikiri mmefahamu. Sasa nini maana ya Zema? Nafikiri hata yeye hajui. Nini maana ya Zema? Maana ya Zema kwa Kijerumani ni chumba. Kwa hiyo naomba niishie hapo. Sasa nakuja katika utaratibu wetu wa kawaida. Kwanza mimi nawashukuru sana wana Dar es Salaam. Mimi niko Musoma. Na nashukuru sana kamati, kwa kweli ni neema ya Mungu. Sikuwepo lakini nimekuta maajabu yanafanyika. Kwa hiyo napenda kuwashukuru wanakamati wote jamani. Asanteni sana, Mungu atawalipa. Sasa nageukia kwa vijana wetu hawa, Zema na mkamwana wangu. Kwa kweli kitu kikubwa ni upendo. Siwafichi, kitu kikubwa mpendane.
Na zawadi kubwa mimi nitakayowapa ni neno la Mungu. Ni neno la Mungu, na nawapa Biblia, na kuna wimbo wa tenzi za rohoni humu, naomba mpokee. Nini maana ya Biblia? Kwa kweli Wakristo mnafahamu ni neno la Mungu. Hakuna kitu kizuri duniani kama kumjua Mungu. Na naomba vijana wangu wamjue Mungu. Mambo mengine ni ziada, lakini kitu cha kwanza jamani, wamjue Mungu. Na naomba inaweza katokea wakakorofishana, naomba mimi wasije kwangu, wamfuate mchungaji aliyewafunganisha ndoa. Mimi wakija kwangu nitapendelea, hapana, sitaki. Naomba waende kwa mchungaji wao aliyewafunganisha ndoa au kwa wadhamini wao. Mimi waniache nipumzike. Kwa hiyo naomba jamani, mzingatie hayo. Vijana wangu, mpendane, mpendane, mpendane. Asanteni sana.
Haina copyright content hiyo.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Dr. Cheni, mimi sitaongea sana maana mimi ni mhubiri. Naogopa nsije nikahubiri. Lakini nianzie hapa walipomalizia ndugu zetu Wasukuma. Walipokuwa wanashangilia, mimi nilikuwa darasani. Nikasema namna ambavyo wenzetu walivyokuwa wanashangilia kumpokea Suzi, ninaomba hivi vigelegele na hizi shangwe ziendelee maisha yao yote. Mimi sitarajii kwamba kuna kugombana. Yaani siliwazii kwenye akili yangu kwamba Suzi na Zema kuna siku mtagombana. Mimi kwangu halipo, maana najua ndoa ni furaha, ni amani. Ila tu niombe jambo moja, Zema na wazazi wa Zema na ndugu zake. Yaani Suzi wala sio malaika, ni mwanadamu kabisa. Kwa hiyo anaweza akakosea, lakini kupitia kosa hilo, kosa lisiwe fimbo ya kumtandika Suzi. Bwana Yesu asifiwe. Zema, mnaona Suzi alivyopendeza eh? Yaani mama yake alimtunza vizuri. Hebu mtazame. Unaona anavyowaka eh? Tumefanya kazi, unaona mama zake kule walimpendezesha vizuri. Tunaomba aendelee kuwaka hivi. Lakini Suzi, naomba nao nikuambie kitu. Mtoto wa watu, hebu mwangalie. Natarajia baada ya miezi mitatu au ameota kitambi. Yaani ni kuombe mtoto wa watu, chonde chonde. Mtoto wa watu mtunze, apendeze kama ulivyopendeza wewe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi niwatakie baraka za Bwana. Mungu awatunze, Mungu awabariki. Mengi nishaambiwa kanisani, sina haja ya kuongeza. Nawatakia amani ya Bwana.
Na mpenzi mtazamaji wa Cheni TV, kipindi chako hewani, sherehe yako. Kuna tukio ambalo limefanyika hapa, naomba tuliongelee. Bi harusi ilikuwa ni kuwarushia ua kama ilivyo katika sherehe zingine, mabinti na wanadaka, lakini yeye amefanya chaguzi la kutorusha na kukuletea wewe. Umejisikiaje?
Nimejisikia mwenye faraja na furaha sana na feel I'm so lucky. I feel so lucky.
Unaitwa nani?
Naitwa Lucy.
Na amesema ni bi harusi mtarajiwa, eh?
Yes.
Matarajio yako ni lini?
Next year mwezi wa 6.
Unamwambiaje mume wako mtarajiwa?
Nampenda sana sana.
Unamwahidi nini?
Namwahidi kuwa mke bora kabisa.
Hongera sana.
Asante sana sana.
Umefurahi sana kupata hili ua leo. Uteuzi umekufaa zaidi kwa sababu gani?
Kwanza kabisa ni rafiki yangu mpenzi, yani best friend, na hapa alipo na yeye ni bride to be. Kwa hiyo nimeamua nimwambukize upako wa ndoa kuanzia akitoka hapa awe tayari kumpokea mume wake mtarajiwa.
Asante mpenzi mtazamaji wa Cheni TV, mambo ni mazuri. Basi tunawasubiri maharusi wanaendelea kupiga picha. Mbogo waonyeshe kule wakati wanaendelea kupiga picha tofauti tofauti maharusi wetu, na tutapata nafasi ya kuweza kuongea nao muda si mrefu. Tutaweza kupata nafasi ya kuweza kuongea nao. Ni baadhi ya picha ambazo wanapiga wapendwa maharusi wetu, kuhakikisha kwamba siku ya leo wanakuwa na kumbukumbu ya kutosha kabisa katika maisha yao. Hongereni sana.
Asante Susan.
Kwa jina mzee?
Mzee Malesha.
Kama mlivyoona maharusi wetu siku ya leo, mnaizungumziaje siku yenu ya leo? Tuanze na nani? Tuanze na mzee, tuanze na mama. Karibu sana. Unaisimuliaje siku yenu ya leo?
Sema ladies first kwanza.
Ladies first, okay?
Okay, nimefurahi sana kwa sababu finally nimeoana na mwanaume wa ndoto zangu na mwanaume ambaye nilikuwa nimemwomba Mungu kwa muda mrefu. Kwa hiyo nimefurahi sana sana sana. Yaani I can't even explain myself. I'm so excited.
Unamwahidi nini hapa hapa alipo? Unamwambiaje?
Naahidi kumpenda, kumheshimu siku zote za maisha yangu mpaka kifo kitakapotutenganisha kama ahadi ya kanisani ilivyo.
Mzee unasemaje hapo?
Nimepokea
Na wewe unamwahidi nini mama?
mimi naahidi kuwa mwaminifu mbele yake na mbele ya Mwenyezi Mungu siku zote za uhai wangu.
Ubarikiwe sana. Natamani na watazamaji wetu wanatamani kujua kwa mara ya kwanza mlikutana wapi? Swali gumu, naomba useme wewe.
Mimi nilikutana naye nilivyokuwa naenda kazini, nikakutana naye, so nilimpenda, nilivutiwa naye, alikuwa na kila sifa ambazo mimi nilitamani kuwa mwanamume wangu awe hivyo.
Nani alianza kumuona mwenzie?
Yeye.
Bwana, hongera sana.
Nashukuru sana.
Na umeahidi na umetimiza mzee.
Ndio.
Barikiwe sana.
Asante.
Ndoa yenu Mungu awasimamie.
Nashukuru sana.
Furahi, Dr. Cheni ni MC wetu wa ambaye Dream MC, na leo tumekuona na tumefurahi, sherehe tumeifanya vizuri. You are the best.
Nashukuru sana.
Thank you.
Unategemea kumpatia watoto wangapi?
Wanne.
Mzee, uko tayari kuwapokea?
Nipo kwa ajili kwa watatu peke yake wananitosha. Maisha magumu.
Hizi nguo umenunua wapi?
Hii niliagiza, nimeagiza nje.
Kutoka nchi gani?
China.
Mpenzi mtazamaji, kama mlivyoona, wamependeza sana. Basi tunawatakia kila laheri na Mungu awabariki sana. Basi tunataka waruhusu muweze kuondoka, kapumzike, kila laheri. Asante sana mpenzi mtazamaji wa Cheni TV, kipindi chako hewani, sherehe yako. Basi kwenye kamera yuko Salum Mbogo, piga picha wetu ni Phili. Asante sana.